Hey, habari. Kama ilivyokuwa kawaida yetu, leo ni siku nyingine tena tunakwenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kutumia washing machine kwa ajili ya kuweza kufua nguo zako. Video iliyopita tulionyesha namna gani ambavyo unaweza ukafua kwa kutumia washing machine, lakini kwenye njia nyingine tofauti. Nikaahidi nikasema kwamba kuna njia nyingine ambazo unaweza ukatumia washing machine kuweza kufua nguo zako kwa urahisi na kwa kuokoa muda zaidi. Kama jinsi ambavyo nilivyosema, kitu cha kwanza huu ndo mlango wa washing machine yako kama jinsi unauona. Kitu cha kwanza unafungua washing machine yako. Alafu kitu cha pili ni lazima ukague na ujue aina zako za nguo ambazo unazoziweka kwenye washing machine yako. Kwa lazima ujue ni aina gani za nguo ambazo unazoweka humo. Je, ni polyester au ni cotton? Kwa nini? Ili baadaye utakapokuja kwenye kudry, ukishamaliza process zote kwenye kuja kudry hapa kuna kudry cotton na kuna kudry synthetics. Maana hapa ni cotton na hapa ni nini? Ni polyester. Kwa utajua hivyo baada ya kujua aina ya nguo ambazo umeziweka humo. Kwa ukishajua kama ni cotton ama ni synthetics, maana yake ya polyester. Kwa baadaye utakapokuja kudry, kwa utachagua kwamba uweke hapa kwenye cotton ama uweke hapa kwenye nini? Kwenye polyester. Kwa hiyo kama jinsi nilivyosema, kwa lazima ujue aina ya nguo ambazo unaziweka humo kwa ajili ya kuweza kufanya kufuliwa. Kwa hiyo nguo yangu ambayo naiweka humo, naweka koti. Naweka koti langu hilo kama jinsi inavyoonekana. Umeona? Na koti langu ukiliangalia hilo, material yake ni material ya nini? Ya cotton. Kwa hiyo nitakapokuja kwenye hatua ya mwisho ya kudry, kwa hiyo nitapeleka kwenye kudry nini? Kwenye kudry cotton. Umeona? Kwa baada ya kuweka hapo nguo yangu, kinachofuata ni kufanya ni kufunga mlango. Na utakapofunga mlango na make sure unafunga paka unahisi kama umefungwa. Umesikia kama hapo? Kwa hapo kisha usukuma unajua kabisa kwamba umefungwa. Baada ya hapo, hatua ya pili inayofuata ni kwenye kuweka sabuni. Na hii ndio sehemu ya kuweka nini? Kuweka sabuni. Kwa hiyo unaivuta, kisha ivuta na kwa imefunguka kama hivyo. Na niliwaambia kwamba hii sehemu ya kuweka sabuni ina partition tatu, partition ya kwanza na partition ya pili, kwamba hapa unaweza ukaweka na hapa unaweza ukaweka. Kwa hiyo unaweka sabuni kulingana na kiasi cha nguo ulichoweka humu. Kwa kama sabuni kama ni nguo ni nyingi, kwa maana yake na sabuni utaweka nyingi, maana yake huku utaweka na huku utaweka. Umeona? Hii sehemu ya katikati ni kwa ajili ya kuweka ni aina ya liquid ambayo unaiweka humu kwa ajili ya kuweza kuzipa nguo zako nini? Harufu. Umeona kwamba ziwe zina harufu fulani. Kwa hiyo lakini kama hauna hiyo liquid basi huwezi kuweka. Lakini pia hapa kwenye sabuni kuna aina mbili za sabuni. Unaweza kutumia sabuni ya unga, sabuni ya unga kama hii hapa, au ukatumia sabuni ya nini? Ya maji. Umeona? Kwa kama hauna ya unga kama hii hapa, unaweza kuweka ya maji. Kwa unaweza unaweka kwenye partition hii hapa au partition hii hapa. Lakini kama nguo zako ni chache, basi unaweka kwenye partition moja, either hapa ama either hapa. Kwa hiyo mimi nina sabuni ya unga, kwa hiyo nitaweka hapa. Kwa hiyo utaweka sabuni ya unga kulingana na nguo zilizopo. Kwa hiyo mimi naweka hiyo hapo. Nahisi kwamba kwa sababu ni koti moja, nahisi itatosha. Baada ya hapo utafunga. Ukishafunga basi ndo unakuja hapa kwenye setting. Hapo maana yake ipo kwenye off. Umeona? Sasa kama ipo kwenye off, kwa unaenda kwenye ile hatua nyingine. Ile hatua kwanza tuliotumia kwamba ulikuwa unaitoa hapa unaipeleka kwenye kuanza kwenye kuwash and dry hapa. Wash and dry. Lakini sasa hivi hatutumii hiyo wash and dry. Maana yake tulikuwa tunatoka kwenye wash and dry and then ikisha maliza tunakuja kwenye rising and spin. Tukishatoka hapo tunakuja kwenye kuspin and then ndo tunakuja kwenye dry, kwenye kudry. Umeona? Ndio kuja kumaliza kwenye kudry. Lakini sasa hivi hatuanze kwenye wash and dry. Kwa tunachokifanya tunakwenda kwenye hatua nyingine, tunakuja hapa kwenye nini? Kwenye mix. Kama jinsi unavyoiona hapo. Tunakuja kwenye mix. Sasa hapo kwenye mix ukiangalia kwenye display pale imekuonyesha kwamba ni saa 1 dakika 58. Kwa maana yake ukishamaliza kuiset kama hivyo, unakuja hapa unasoma hapa, hizi zote ni button hizi zote. Kuna temperature, kuna spin, kuna option, kuna dry level, kuna delay end. Umeona? Alafu mwisho kuna kustart. Kwa hiyo unaweza kuweka unaipa kwenye start. Utasikia ina make.
Alafu itaanza kufanya kazi. Kwa maana yake hapo nimeweka kwenye nini? Kwenye mix. Kwenye mix nguo zangu badala ya kuweka mwanzo kama kwenye wash and dry. Kwa hiyo nimeweka kwenye mix, maana yake zitafuliwa kwa muda wa saa 1 na dakika 58. Kwa hiyo kisha maliza kwenye hayo masaa kisha isha, hii mashine itajizima. Ikishajizima utaitoa sasa hapa kwenye mix. Ukishaitoa kwenye mix hapa, unaweza ukaipeleka moja kwa moja hadi kwenye kudry. Na ushajua kwamba nguo zako ni aina gani, ni aina ya cotton. Kwa hiyo utaileta hapa kwenye kudry nini? Kwenye kudry cotton. Kama ni polyester unaleta moja kwa moja kwenye dry nini? Dry polyester. And then utaona hapo kwenye display itakwambia kwamba ni masaa mangapi ita dry hizo nguo zako. Baada ya hapo basi utaiachia mpaka masaa atakapoisha, na hapo utakuwa umemaliza kufanya kufua. Lakini pia unaweza ukaiacha hapa hapa kwenye mix. Ikishamaliza ile masaa yako saa 1 na dakika 58, ukishaitoa hapo unaweza ukaileta hapa kwenye rinse and spin. Baada ya kumaliza kwenye rinse and spin itakupa muda. Ikimaliza utakuja utaileta kwenye kuspin, itakupa muda. Ikimaliza ndio unaileta sasa kwenye nini? Kwenye kudry. Unaileta kwenye nini? Kwenye kudry. Umeona? Kwa hiyo ni wewe utakavyotaka. Umeona? Kwa hiyo kwa mimi natumia tu kwenye kumix and then ikimaliza naileta moja kwa moja kwenye nini? Kwenye kudry. Lakini wewe utaangalia, umeona? Ni wewe ndio utakavyotaka, utaangalia kulingana na kama nguo yako labda ni chafu sana, umeona? Imeshika madoa mengi, kwa hiyo unaweza ukaiacha hapa kwenye mix, baadaye ikamaliza ukaileta hapa kwenye rinse and spin ili endelee kuifua na kuikamua na kuisuuza. Baadaye ukaja kuleta kwenye kuspin and then ndio ukaja kumaliza kwenye nini? Kwenye kudry, either cotton au synthetics, baada ya kujua material ya nguo zako. Kwa hiyo hiyo ndio step nyingine ya kuweza kutumia washing machine bila kwenda moja kwa moja kwenye kuwash and dry. Kwa baada ya kusema hivyo, niseme asante sana kwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Na hapa ndo mashine inafanya kazi kama jinsi unavyoiona ina run vizuri tu. Umeona? Kwa baada ya hapo basi nitakuletea tena njia nyingine rahisi tena zaidi ya kuweza kutumia washing machine. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kuweza kutumia hii washing machine. Haina njia moja ya kutumia, ina njia zaidi ya tatu. Kwa hiyo utaangalia option au njia rahisi kwako ambayo unaweza kufanya ukaitumia. Lakini pia hizo njia utatumia kulingana na aina ya nguo ulizo nazo, kama ni chafu sana au ni chafu kidogo. Kwa hiyo utaangalia kwenye hizo njia tatu, njia gani ambayo ni rahisi kulingana na aina ya nguo ulizo nazo. Kwa baada ya kusema hivyo niseme asante sana kwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Kitu cha msingi usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification ya vipindi vyetu vijavyo kila tutakapokuwa tuna upload video zetu. Asante, asante sana.